Oya, kwa taarifa za ndani hapa ndio anakaa nahisi Whozu anakaa hapa. Ngoja tupate uhakika kwa taarifa za ndani. Bro, vipi Tony? Bwana mwenyeji maeneo haya, mwenyeji.
Eh, mwenyeji sana.
Nimeambiwa hapa anaishi Whozu.
Eh, ndo hapo hapo anapoishi Whozu Kibaba.
Ndio hapa, basi nenda, nenda simama. Tujue ukweli uko wapi. Dogo vipi? Mama wewe shwari, kwema. Sasa unijui mpaka unasimama mlangoni ndogo wangu. Vipi yupo nani Whozu?
Mbona?
Eh? Mwa wacha kijana wangu aingie huyo. Wewe unijui?
Unajua
Sasa Whozu yupo. Wewe mimi siwezi kumpigia simu Whozu wewe. Yaani kuja kwa Whozu nipige simu? Wewe vipi mdogo wangu? Jamani, niliwaambia maisha anayoishi Whozu haya hapa. Kwanza angalia minyama iliyopaki hapa mdogo wangu. Tazama minyama iliyopaki hapa. Eh. Walosema Whozu analelewa wako wapi? Walosema Whozu analelewa. Wewe acha kumpigia simu. Acha kumpigia. Nisikilize, usimpigie simu. Tulia. Niheshimu. Umeshasikia? Niheshimu. Wewe unijui mimi ni nani?
ngoja kwanza basi.
Hakuna kumpigia.
Hajaniambia kama unakuja. Mimi sina kujua bro.
Hakuna kumpigia.
Mimi nakujua, ngoja kwanza.
Njoo. Tulia. Njoo, tulia. Tulia. Kama alikuwa anajipanga imekula kwake. Tulia, tusubiri nje mzee. Eh bwana, maisha ya Whozu haya. Maisha ya Whozu. Njoo, zunguka. Nenda huko. Nenda kule. Nenda kule fasi fasi. Wewe, Whozu huyu hapa. Njoo. Maisha ya Whozu. Eh bwana, una picha ya mtoto wake huyu hapa.
Sikiza.
Wewe nini, tulia mdogo wangu, tulia.
Ngoja kwanza. Sasa mbona
Yuko wapi? Anarekodi, wewe tulia. Tulia bwana, wewe tulia. Bwana njoo, dining hapa. Unaona maisha ya Whozu. Mimi nilikuwa nataka kushangaa. Mtu kama Vunja Bei maisha anayoishi ni expensive. Mtu kama Frank Knows maisha anayoishi ni expensive.
Oa, Whozu.
Wewe usimuite. Usimuite, tulia. Nenda kule, simama kule. Simama kule mdogo wangu. Sasa tunakwenda chumbani kwake. Tunakwenda chumbani kwa Whozu. Imagine Vunja Bei asingokubali Whozu aendelee kulelewa. Tazama mjumba huyu. Njoo chumbani, njoo chumbani. Ah ah, tulia. Wewe mdogo wangu nitakupiga sasa.
Sasa chumbani kufanya nini?
Nitakupiga mimi mtu wa content.
Ngoja kwanza nimuite basi.
Umuite wa nini?
Huko chumbani kuna nini?
Umuite wa nini?
Oa, bwana.
Wewe Whozu mtoto anamzuia nini? Ah, mtoto anamzuia Whozu huyu hapo. Whozu anakaa gorofani huyu hapo. Huyu hapo Whozu. Wewe mdogo anamzuia nini? Ah, Whozu anamzuia nini mdogo? Rudi kule. Wewe unataka kumzuia nini? Whozu huyu hapo. Ah, kitu gani njoo ndugu yangu? Twende chumbani. Ah, nikaangalie chumba, tukakione chumba. Eh? Ah, sasa twende kwenye chumba kwanza tujue au wewe. Hapo watu wanasema unakaa kwa wewe, kumbe unakwako. Kule unataka nini? Kule unataka nini? Ngoja acha kulaumu bwana. Najua umaindi utamaindi lakini vitu vingine niachie mimi. Ah, sasa wewe una mind unanimaindi mimi? Sasa mimi unanimaindi mimi?
Kumind nini? Leo sasa taratibu mama.
Ah, sasa hii ndio najua sisi kwa nimefanya kosa gani? Wewe kosa gani? Mbona unakuja mbona tunaonanaga kwenye mabati tunapiga picha? Ukija ofisini kwa tunapiga picha. Kwa kwako tusipige, si ndio? Eh bwana, mjengo huu hapa. Ndugu yangu anaishi gorofani.
Ndio naenda
Ndugu eh? Wewe kwa nini unataka kuonyesha maisha yako Whozu? Mimi nikwambia hakuna kitu usichokijua maisha haya. Hakuna kitu usichokijua. Hakuna kitu usichokijua. Na unatakiwa uombea. Mbona upaka? Mimi nikajua kuombea nije nipavuruga.
naenda naenda sio mtoto. Naenda Mbeya.
Twende chumbani. Ndugu yangu anaongea.
Ah, wengine chumbani kwangu bwana, mambo chumbani na.
Una deni. Una deni.
Ah ah, so
Una deni. Una deni. Una deni. Na nilijua tu unamchezea Wema. Nilijua. Nilijua. Ndio maana unaenda kwa Wema. Lazima kitu gani? Nimesema kitu gani? Ukweli usemwe. Eh bwana, ndugu yangu unaishi.
nazingua.
Sasa yuko Wema unataka nini?
Oa.
Ah, acha kulikodi, mwache na rekodi. Hiyo kulikodi usimzuie wewe.
Mwijaku nakwambia kwenye kamera.
Wewe nyamaza.
Wewe na mambo vipi?
Ah, sasa wewe kwako mimi kumzuia. Mimi wakuzuia wewe. Acha upumbavu. Wewe mbona unakuja? Wewe
Bro, ungesubiri kwanza.
Unakosea.
waacha kusubiri kitu gani? Unajua kitu gani ujumbe tukane wapi Whozu mimi wewe?
Unatakaje mwenyewe?
Ngoja, wewe kwa Wema unafuata nini? Watu wanasema mimi nijibu swali moja. Kwa Wema unafuata nini?
Msosi wewe anapenda mapochopocho manini.
Ah, kule unaenda.
Wema si hapo, Wema na kwangu na
Najua si hapo nimeona ununio. Kumbe unafuata chakula.
ah, kule vyakula tu.
Eh bwana, wapumbavu.
Njoo bana twende vizuri.
Ah, ngoja.
Wewe
Ah. Oya, mwanaume anaishi mdogo wangu. Hizi wewe ungewaonyesha ungewavuruga. Haya ndio maisha sasa.
ah, sasa twende chai.
Ukisikia msanii anaishi ndio huyo. Unanipeleka nje kafanya nini? Letee maji, kalete soda.
Nakupeleka kwa Wema ukae vipi?
Kalete soda maji. Eh bwana, kinanda nini? Ndugu yangu unaishi. Umepoa!
Ah.
Watu umepoa!
Piga za hivi.
Umepoa! Ukinipiga na wewe kesi, nakupa kesi. Umenipiga, umeniumiza, mimi nina ugonjwa wa kuanguka.
Acha usiku.
Ah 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 ah. Whozu, acha kumaindi kidogo maana ya kulikodi.
Ah, tosha bana. Ah, bana, sikumind bana, tuwe busara basi mzako bana. Makelele kwa nini?
Sasa Kuliko kwa tatizo gani ndugu yangu? Wewe mimi na mangapi unaambia ni support nyimbo zako? Acha comment vitu vidogo ndugu yangu.
Basi tulia basi.
Alafu mtoto mwambie awe na adabu huyu.
Sasa mlete mlete maji.
Awe na adabu, anazuia nini? Mimi hujui niletee soda, sio maji.
Haya basi.
Soda. Unaondoka? Mimi nikajua kumbea nije hapa nijimwamba fai.
Ndio nasema.
Eh bwana, maisha halisi ya Whozu haya hapa. Picha ya mtoto wake. Cheti kile cha Pangani, maisha yake kikubwa.
Unalipwa?
Silipwi na mtu. Halelewi. Halelewi.